Tulipoanza msimu wa 2023/24 kulitokea mshtuko wa bei, kwa sababu tuliingia na mshtuko wa bei kwenye msimu mpya, kwa sababu kiasi cha sukari hakikuwepo. Na hatua zilizochukuliwa, kwa sababu wale walioko kwenye sheria tayari hawakutimiza wajibu wao kuingiza sukari, tulibidi tuchukue hatua za dharura kuhakikisha kwamba angalau tunapata sukari ya kuingiza ili kuleta utulivu kwenye soko. Tulihangaika tukapata kampuni moja ambayo ilikuwa na kiasi kidogo cha sukari ikaingiza tani kama 4,000, na ukijumlisha na zile 2,300 na kitu zilizotoka Kilombero, hiyo ndio sukari ile inayosemwa kwenye zile hoja kwamba kiasi cha sukari kilichoingia kilikuwa ni 6,000 na mia, 6,080 kitu. Ndio hicho ambacho kimekuwa kikisemwa. Kwa hiyo naomba ieleweke ni kwamba tatizo lilianzia pale, kwa sababu hatukuwa na buffer stock na hatukuwa na sukari ya kuanzia. Msimu ulipoanza tumeanza na bei ziko juu, tukaendelea hivyo. Tulipofika mwezi wa 10 tukapata taarifa ya TMA kwamba kutakuwa kuna El Nino. Tukawaandikia wazalishaji barua tukiwataarifu kwamba watoe makadirio ya uzalishaji hadi mwisho wa mwaka. Huu ni utaratibu wa kawaida. Kila mwaka tunapotaka kufanya tathmini ya kujua kiasi cha sukari kitakachohitajika, huwa tunawaandikia barua. Tuliwaandikia barua ya tarehe 11, tarehe 13 mwezi, ilikuwa tarehe 13 nafikiri mwezi wa 11, tukiwaomba tathmini hiyo. Na wao walitujibu barua hii. Barua yetu ni hapa. Barua yetu ni hapa. Na wao wakatujibu tarehe 23 mwezi wa 11. Barua hii tuliwaambia katika makadirio yao wazingatie pia kiasi cha wazingatie vile vile hali ya utabiri wa hali ya hewa uliotolewa na TMA. Ndio wao wakaja wakatujibu barua yao ya tarehe 23 Novemba, ambayo ndio wanasema walitushauri kwamba kutakuwa kuna tatizo la El Nino mwezi wa 10, kutakuwa kuna tatizo la upungufu wa mvua mwezi wa 12. Barua yao waliotujibu ni hii hapa. Hebu naomba uiproject. Kwa hiyo si kweli kwamba walitutaarifu sisi kwamba mwezi wa 12 kutakuwa kuna tatizo tutoe vibali, isipokuwa ulikuwa ni utaratibu wa kawaida wa kuwaomba wao watuletee estimate towards the end of production season, lakini watuonyeshe vile vile kiasi cha sukari walichokuwa nacho, ili taarifa hizo ziweze kutusaidia sisi kwenye kufanya makadirio ya kiasi cha sukari ya pengo ambacho kitahitajika. Sijui kama umeweza kuipata hiyo barua. Sasa kumekuwa na upotoshaji kwamba tunaambiwa hiyo barua ilikuwa inatutaarifu sisi, na kumekuwa na hayo maneno mengi sana. Nipende tu kuwaeleza kwamba ushahidi upo. Hebu naomba uiproject hiyo barua ili wanahabari waweze kuiona na tuweze kuclear hiyo doubt. Lakini mchakato ukaendelea, wakati mtaonyeshwa hiyo barua, mchakato ukaendelea. Tulipokamilisha mchakato huo ulikuwa ni mwezi wa 12. Tukawaandikia barua, ilikuwa ni Disemba, waje wachukue vibali vya kuingiza hiyo sukari. Wakaja Januari. Walipokuja Januari, kampuni ya kwanza, hebu naomba uproject hizo taarifa tafadhali. Kampuni ya kwanza kuja kuchukua kibali ilikuwa ni kampuni ya Kilombero. Ilichukua kibali chake tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu. Sasa huo ilichukua kibali tarehe 4 mwezi wa kwanza, lakini tunaambiwa kwamba hii kampuni wenyewe walidivert meli. Walidivert meli ambayo ilikuwa inakwenda sehemu nyingine, wakaileta hapa, na walipoifikisha ndio wakaanza kuprocess kibali. Na hiyo meli tunaambiwa ilikuwa na tani ngapi? 4,500 nafikiri. Lakini ukweli ni kwamba kama hiyo meli ilikuja kweli ilikuwa diverted, na watuonyeshe, kwa sababu hii kampuni ilikuwa ni ya Kilombero, si ndio?
Kampuni ya Kilombero walichukua kibali chao tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Hiyo meli wanayosema ilikuwa ina tani 4,500 ilileta huo mzigo, iko wapi? Kwa sababu ukiangalia meli iliyobeba shehena zilivyoingia ni zile pale. Ilikuja na meli ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Zilikuwa meli tano tofauti, na kiasi cha sukari kilichokuwa kinaingia ni kile pale. Waliingiza tarehe 29 Januari tani ngapi? 200 na ngapi? 265. Wakaja wakaingiza meli nyingine ikaja tarehe 2 Februari, waliingiza tani 1272. Meli ya tatu ilikuwa ni ile Yokohama Star, iliingiza tani 238.5, si ndio? Iliingia tarehe 9 mwezi wa pili 2024. Meli ya nne ilikuwa ni GH Tramontin ambayo iliingiza tani 662.5. Na meli ya mwisho ilikuwa ni ile Lebu ambayo iliingiza tani 662.5. Sasa tunajiuliza hiyo meli ambayo ilikuwa diverted kabla hatujatoa vibali, hiyo sukari ilikwenda wapi? Kwa nafikiri unaweza ukaona ukweli. Hizi taarifa ni public information. Ukienda TPA utazikuta, ukienda TRA utazikuta, sio kitu cha siri. Kwa hiyo na wanahabari, nafikiri hii taarifa tuliowapa hapa inaweza ikajibu hiyo hoja ya kusema kwamba kuna meli ya tani 4500 iliyoingia. Jumlisha zile pale, ile 265, 1272, ukijumlisha 238, 600, 600 zile hazifiki hata tani 3000. Hata tani 2500 hazifiki. Sasa hiyo meli bado tunaitafuta kwamba iko wapi. Inawezekana labda mzee wetu alipoongea, namheshimu sana mzee wetu, labda hakupata taarifa ya kutosheleza ili kuweza kujenga hiyo kesi ambayo ameiwasilisha hapo. Kwa nafikiri ni vizuri watendaji wake wakampatia taarifa sahihi kabla hajatoka kwenye public, kwa sababu ukipotosha public, hii sekta ya sukari iko sensitive sana. Ukitoa taarifa ambayo si sahihi, wakati mwingine inaleta tafaruku ambazo hazina maana yoyote. Kwa hiyo kwenye hilo liko hivyo. Lakini pia tukumbuke kwamba mwaka jana katika msimu wa 2000 na ile barua hii hapa. Ile barua ni hii hapa ambayo ilikuwa inasumbua kuifungua, ambayo wao si tuliandika tarehe 13, mnakumbuka? Wenyewe si tuliandika tarehe 10 na ilikuwa 16. Ilikuwa 16, wenyewe walijibu tarehe 23. Na utaona pale wamekoti barua yetu kwamba walikuwa wanasema we refer to SBT letter reference number hiyo dated 16 November hiyo, which requested revised estimate of sugar production. Hii ndiyo ilikuwa inajibu barua yetu tuliyowaandikia, na sio kwamba wao walituandikia kutuambia kwamba kuna tatizo, na tuliwaambia kwamba kwenye zile estimate wanazoleta ni vizuri wakazingatia hali ya utabiri wa hali ya hewa. Kwa ndugu wanahabari, ijulikane tu kwamba msimu wa mwaka jana ule wa 2023 22/23 kulikuwa kuna mzozo vile vile. Ilifika mahali kabla hatujafikia makubaliano kwamba ya kiasi gani cha sukari kitakachoingia, wenzetu walikuwa na msimamo kwamba hapakuwa na haja ya kuwa na gap sugar, na ndo sababu hawakuingiza, ndo msingi wa wao kutokuingiza ile sukari ambayo ilituletea shida kidogo ule mwezi wa 6 2023. Na tatizo lile la kutokuwa na sukari ya kutosha kwenye mzunguko ndilo lililokuja kuleta shida zaidi tulipoingia kwenye tatizo hili la El Nino kwa mwaka huu. Sasa tukiangalia mwenendo wa uingizaji wa sukari mwaka huu ulikuwaje? Kwanza rudisha ile tebo ya uchukuaji wa vibali, kwa sababu na pale kuna shida kidogo. Kuna kampuni nasikia sijui zinaitwa za nini? Za vocha. Kuna kampuni zinaitwa za vocha. Na sijui imetoka wapi hii, kwa sababu sisi kwa rekodi zetu hizi kampuni tunazifahamu ni kampuni zinazofanya biashara ya chakula.
Na nafikiri naomba nisisitize kidogo, tuwe makini sana kumtuhumu mtu kama huna taarifa ya kutosha, kwa sababu hizi kampuni zinapokuja kuomba vibali kwetu wanaambatanisha vile vile leseni za biashara. Sasa kampuni inaweza ikawa inafanya vocha, sawa, mimi sikatai, lakini inaweza ikawa inafanya biashara nyingine, si ndio? Ukiangalia kwa mfano Azam anafanya biashara ngapi? Azam yuko kwenye marine, si ndio, usafirishaji wa maji. Azam yuko kwenye vyakula food, si ndio? Azam Food. Azam yuko kwenye hii kibali hiki hapa. Hii ni nani moja ya kampuni ambayo ndio inaitwa ya vocha, lakini business license yake ni ya importation of food products. Sasa kama nilivyokuwa nasema, kampuni inaweza ikawa inafanya biashara nyingi, lakini zile leseni ndizo ambazo zinaionyesha kwamba kampuni hii kwa sasa inafanya biashara gani. Kwa hiyo ukiangalia hizo kampuni zote tuna leseni zake. Wanapoomba kwetu ni lazima tujiridhishe kwamba hawa wana uhalali wa kufanya hii biashara. Lakini leo wanaitana majina ya ajabu huko na nini. Sidhani kama ni sahihi kwa sababu kisheria ana uhalali wa kufanya ile biashara. Kwa hiyo tusitumie majina ambayo yatakuwa yanaleta uchafuzi usiokuwa na sababu.